Yo wadau, hapo hivi kuna story crazy nilikuwa nimecheki huko majuu. So kuna boys fulani alicommit murder and kitu ilifanya ashikwe actually, kitu the number one ilifanya ashikwe ilikuwa tu Snapchat. Unajua kitu ina sound too crazy sana juu huku Kenya madem tu tumia tu Snapchat kufanya tu filters. Sikiza hii story. Hapa kuna msee fulani, acha tumuite tu Chain. So Chain alikuwa anataka tu chuoni. He's just a normal kid yani. 16 years, normal kid huko majuu. So 2021 alikuwa anataka ku transfer school and majuu sasa. Okay, pia huko majuu anataka kwenda majuu. So this guy wanted to go to Spain. Kusoma soma, hiyo tu kusoma tu yani. Yani alikuwa tu yuko bored tu na hiyo shule yao. So Chain alikuwa tu na shida tu moja. Actually kitu ilikuwa inafanya asipige transfer ya kwenda huko hivyo Spain kusoma, ilikuwa tu alikuwa tu na shida tu moja ya Spanish. Huko kwa wanasoma Spanish. So alikuwa na shida tu moja. Spanish ndio alikuwa anaanguka. Sijui watu wanasema sijui kama ni teacher alikuwa so tough kwa marking ama ilikuwa tu ni yeye anaanguka tu. Although student used to complain that huyu teacher ana marking is so tough in grading yake. So Chidi alikuwa ameshika tu mahali yani ana struggle, ana struggle, ana struggle lakini wapi anaanguka tu kwa exam. So hii exam ilikuwa na affect design hiyo kuchange program hiyo sasa from this school to that school ingemletea ngori. So alikuwa anajaribu sana vile atapita tu hii Spanish yani. And so with time yani hii kutry na kuanguka akaanza nikaa ana complain juu pia ma student wengine wana complain yani, ma backbencher. Sorry. So akaanza kucomplain, oh sijui guys anaanza kumobilize watu, wenyewe mnaonaje kuhusu teacher, man ana mark vibaya sijui nini. So kuna time imefika hadi yeye sasa yeye personally ameenda ku confront teacher anamwambia, teacher hapana man. Unatuangusha sana sijui what's wrong with your grading. I guess hizo subject zingine alikuwa anapita. Hii Spanish teacher ndo I guess alikuwa so tough in grading. So alikuwa time imeleta ngori sana juu alikuwa he really wanted to transfer that school. So ameleta ngori, ameleta ngori, teacher tu na banduki ako like, yo, if you want to pass, you better work hard. Ikafika mahali mpaka Chaden sasa ikafika mahali mpaka anakuja mpaka na mzazi. Mzazi ako hapo hivyo nini anakuja kucomplain lakini teacher anaangalia anamwambia, yo, if you want to pass, if you want to transfer school, then you have to pass the exam. Ikafika point sasa Chaden akakuwa sasa ile jua indeed kama unataka kupass mtihani lazima ile unakuwa na bidii. Sasa hii bidii yake sasa ilikuwa tu transfer to anger. Akaanza tu ameboeka na teacher, akakuwa so frustrated na teacher, imefika point mpaka class zake zingine haingii. Hiyo tu ni kama umeboeka tu na teacher vibaya sana. So ikafika point huyu Chain akaanza ile tu nikaa kumobilize ile tu watu wanasemanga wale teacher mimi nasikia kama naweza murder, ile tu kusema. So mabeshte wake used to think, hiyo ni joke, maybe ni juu anaanguka exam and stuff. So they used to think it's a joke. Chain akisema wale teacher jua mimi naweza muua. Watu they used to take it lightly. Haikuwa big deal, haikuwa big deal. So Chain kuna anakuwa na beshte yake moja fulani hapo hivyo. Ni beshte I guess wako on the same huko hood, huko hivyo place wanakaa. So aitwa Jeremy. So Chain aka time tu moja kwa mechi na Jeremy hapo tu akicheza cheza wa PS, akasambia tu Jeremy, wale ndio teacher wa nimesema Spain hiyo time yote. Huyu teacher wa Spanish walai. Huyu teacher wa Spanish walai nasikia tu kumuua walai sometimes. Jeremy akamwambia, hata mimi walai huwa ananiboingi. So for once huyu Chain aka feel kuna msee ni kata yeye ako Isaki tunasema. Akamwambia tu hivi tu kutest tu mind yake. What if tumuue? Jeremy tu akapo tu ako pia akamwambia, si ni sawa, mimi sioni ngori, mimi better mimi niko ndani. Unaona aje? Chain akamuuliza, are you serious? Like for real, for real, me I'm for real. Are you serious with this thing? Jeremy akamwambia, mi already nimeshachokesha actually. Wewe unasema mimi niko ndani. So hapo na hapo they started making a plan. Wakaanza kutengeneza plan sasa venye watamu execute yani. Hii kitu ilikuwa serious hivyo design mpaka wakaanza kufanya research tena kwa hapo tu wanafanya research ni nini.
Anaangalia stuff zenye anafaa kutumia kumada. Sasa hii time bado wanapiga research, yani kumtrace, yani waone routine yake yani. So they used to do that yani, and they did that for about 2 weeks. So 2 weeks walikuwa wanaanza kucheki schedule za huyu madam, activities zake after schools, alikuwa anafanya nini, and they came to discover huyu teacher after school huwa anapiganga a walk tu fulani tu yake tu peke yake tu, peke yake anapiga tu walk, then anarudi, anadrive gari yake, anaishia kwake. So time fulani so wakaanza kunotice na hii time huu madam anatembeanga hapa hakunanga watu, yani hakunanga watu, so ako tu peke yake kwa barabara tu fulani iko inakaa tu weird weird, tuseme aje, like haina watu, haina activities at all. Ushaipata zile barabara fulani unapitanga hivi unashangaa walai na hapo unaweza ibiwa. I guess ilikuwa barabara kaa hizo. So kuna barabara tu fulani unaona huyu madam anaenda anapiga piga walk na iko karibu na huko kwa vichaka vichaka. So wakaona kaa kuna place fiti yenye tunaweza kumexecute ni kwa hii walk yake. Hii walk yake, this is the perfect place tunaweza execute juu hakuna watu na masaa ka late late hapo. Like ukiweza piga shughuli yako vizuri, hakuna mtu hatai ever kunotice. And China na Jeremy wakakuwa, yeah, this is the nini. Sasa tutafute siku. So wamekaa akafanya exam nyingine kama kawa, akaanguka. Sasa hii kitu ikambo zaidi. Juu alikuwa like mzazi wake alikuwa amemwambia ikipita hii I don't think utarudi huko shule tena, tuna transfer. So hii kitu ilikuwa imembo. Ikafika point akaambia Jeremy, Jeremy ni aje? Unajua ni aje? Ah, huyu lazima tumtoe. Huyu lazima tumtoe ASAP. Huyu lazima tumexecute ASAP. So Jeremy akamwambia, yeah, hata nilikuwa nangoja utaniambia hivyo lini, juu tushapanga mikakati. Wewe ndio umeniweka action. Unaonaje? Tupige shughuli. Ah, tupige shughuli. So the following day wanarauka shule. Wana act, so everything is normal. Wana attend class zote. Now after class wanaenda ile place sasa kwa ile kwenye hiyo madamu hupitia walk, sasa anaenda anajificha hapo ile tu kumtegea sasa, wanamngoja tu yani. Akuja tu ile walk yake. Juu alikuwa amenotice hiyo walk ni daily, yani akosai kwenda hiyo walk. So something strange happened, sema nini? Something strange happened this day. Huyu madam hakutokea, like wakakaa hapo, wakakaa hapo, wakakaa hapo. Wamekaa hapo kitu 20 minutes, 30, 1 hour, 1 hour and a half. Wakasema, huu nikaa change routine. Kwanza China akapoheka. Ay, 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 ay. Huyu Jeremy ako hapo angalia, huyu ni delay kunipe go ahead, hii shughuli tulikuwa tushaipiga kitambo, sasa angalia tena ameanza kuchange. Ashaanza kuchange hii shughuli yake. Sasa itabidi tena tuanze kumsomanisha tena. So wakatoka. Ili sasa ni kutembea sasa wakiishianga home. From a distance wakamuona. Haya, ndio wanakuja. Na huyu madam akaona na she was innocent, hata hajui kama kuna anything ama boys anampangia. Wakaweviana tu roho safi, hi hi hi. Wakajua hatuendi home. Kama kuna siku tunafaa kuexecute, hasa ni leo. Amechelewa, it is almost getting dark, hakuna watu. Sasa this is the best time na sisi kufanya nini? Kuchangamka mambo yetu hapa. Jeremy akatoka mbio, akajificha huko kwa mabush bush, akamtokea mbele kama amepiga ski mask. So madam kwanza akastuka, akashangaa, niko peke yangu hapa, kuna msee ametokea na ski mask. So ile tu tension afu so Jeremy akatake attention yake ile completely, like sasa anashangaa rada. So hii time Jeremy ametake attention huyu madam, huyu the Spanish teacher, Chain akatokea tu nyuma na baseball bat. Baseball bat ni ile rungu fulani tutumia kupiga nao, sijui kama unajua hizo magame ma baseball. Akampiga nao hapa hivi kwa medula la ngata, akamtandika nao pap chini. Akakuwa obvious kupiga akiweza pigwa hapo tu vizuri na msetu ameamua wewe kwa kutandika akutandike tu hapo walai. Wewe ni hivyo. Moja hata si unahitaji kupigwa mbili. Moja uko unconscious. Akapigwa akaanguka chini, akamsukuma ingine, akamsukuma ingine, akamsukuma ingine.
Madam imefika mahali sasa hata atingiki sasa, like ashazima. Chain akapatia Jeremy hiyo baseball, hiyo bat akampatia. Na Jeremy nani akamsukumia, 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 and hata hakukaa sana, wakaanza kucheki, wakatest hizo pulse za nini, wakaona ah, huyu wenyewe huyu, ah, huyu ameenda. Wakamvuta, wakamvuta sasa kumtoa kwa path, wakamvuta wakamficha huko hivyo ndani, wakampiga search, wakatoka na key ya gari na do na wallet na ID. Hiyo sasa wallet iko na ID and stuff. Wakachukua, wakaenda kwa gari yake, wakachukua gari and they drove, wakaenda mpaka sasa hii shule iko town town, so wakaenda huko kwa rural areas, place wanajua haiwezi patikana haraka. Wakafika huko, walikuwa washapiga research hadi kwenye wanaweza tupa hii gari, kwenye walidump hii gari. So wakafika huko wakapata kuna place fit, wakaditch hiyo gari, wakaizima, wakaitupa huko, wakatoka, wakarudi mtaani. And later huko masaa midnight huko wakarudi tena sasa na mashop zao sasa zile za mavijiko za kuchimba na zile ma bleaching stuff. Walikuwa wapiga research yao fiti na ma wheelbarrow, kila kitu mpaka ma gloves and stuff. Wakarudi sasa ile sasa kuficha mwili vizuri. Wakarudi masaa usiku, wakachimba, wakazika mwili fiti na wakarudi home. Kesho yake wanaamkia shule fiti. Na vijana wakaona nini sasa saa hizi ni tu sasa wamechoka. So after wametoka kuzika, Chain na Jeremy wakaenda kwa Jeremy sasa kwao. Hakukuwa na wazazi wake, hawakuwa around hiyo time. Wakaenda kwao wakapika ma drinks and stuff, snacks hapo, wakalewa wakalewa kutoa stress I guess. Asubuhi yake ikafika, wakaishia shule. So wakafika, wamefika tu chuo hivi, wakaact tu normal, yani nimetu yani wanatoa wamechoka nini. Ikafika time ya hiyo Spanish nini class, ai, teacher hakuji. So students kwanza kwa kitu ni weird tu, huyu teacher hakosangi huyu, kama kuna watu hukosa class, watu hukosa, lakini huyu teacher hajaikosa. So watu wanaanza kushangaa, it's weird, kwani teacher ameenda wapi, kwani rada? So they started asking questions. Na hii time wana ask question, kina Cheno wako tu the other side tu, wako ayo usikii man, mimi niliona teacher man. So like they ona brag yani, ona yani instead hata wajificha wako like, yo, uji can you do man, usikii man, mimi teacher wewe ni execute. So at first student hata wa take it serious, yani like ah, wewe tunajua unakuwa umeboeka sana na teacher, so hata kutembea kitu kaa hiyo, ah, okay, sawa, yani we don't take it serious because amekuwa akisema atamuua, alafu saizi amekosa class moja, so hata kutoka umemuua aje sasa, like sasa hata wa take it hiyo kitu kwa serious sana. So lakini jana kwamba mimi naambia ai, nimempiga na baseball, huo nimemuua. Mastuda wako na noma. So the following day, so hiyo sasa ya asubuhi, hiyo sababu ya asubuhi wako class, bwana teacher akakam. So apparently bwana teacher alikuwa out of town. So hiyo morning ndo alikuwa anafika and akanotice nika bibi yake hako huku the previous night, juu vyombo ziko hapo chafu nini nini. Yeah. Na gasi zake zikamwambia something is wrong. Akajaribu kumreach out, aka off, aka off, aka off. Akapiga tu simu polisi immediately, akamwambia niliacha kwa wife yangu na I'm feeling something is wrong. I think she's missing. Juu nimemtafuta, nimemtafuta and simuoni. So must today, yeah, so makarao wakaanza kupiga investigation yao hapo tu immediately. Wakaanza ku raise awareness about the missing person, wakaanza ku community zile stuff, kupeana poster and stuff, ku raise tu ile awareness yani, teacher yuko yani ile kumtafuta. So hii time yote tu yani, but student tu wako huko wana brag tu yani teacher hajakuja. So is this about a week hivi. Until sasa time fulani Jeremy akaanza kuonyeshana mapicha. Sasa akaanza kutuma mapicha zake za kuhusu hiyo murder case. Akaanza kutuma kwa Snapchat kwa mabeshte wake. So mabeshte wake akaanza kuona wa at first kwanza amepiga picha ya hiyo bleaching, hiyo bleaching, hiyo kimtungi cha bleaching, amepiga picha alafu anasema it is time sijui to hide the body, to hide the body. Haya, ingine ameshika zile mavijiko anasema Now we are getting to it. Kitu kaa hiyo, mtazicheki tu kwa mapicha. Ingine tena ya ski mask hapo asema, imagine point of view, you are my Spanish teacher and this is the last image you get to see before you die. So ama student akaanza kuona, ai, yaani inaweza kuwa ni ukweli hawa watu tunafikiri wako huko na brag, kumbe ni real wamemuua. Wakaambiana, jua aje, juu teacher ni wako missing na tumeona maposta, acha tuone tuko polisi tuonyeshe ma Snapchat. Na polisi wakaenda pale wakaonyesha ma Snapchat and stuff. Wakaanza kutrace, wakaanza kutrace, wakaanza kutrace. Sasa already ni nini sasa, hawana concrete evidence ya kushika huyu msee. Wakaanza kutrace, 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 wakapata mwili. Wakapata hiyo mwili imeungwa na baseball, hiyo baseball pale. Hiyo kimti kia baseball. So akasema, sasa juu tumepata amepigwa na mti ya baseball, acha sasa tushike huyu msee juu hii ndo amepost. Wakaenda Jeremy kwake. Sha, Jeremy akashikwa. Jeremy kushikwa, aha, akaona, ni hapa siko peke yangu. Nani huyo? Chain. Chain ndo huyo. Sha, akashikwa. Na wase, acha niwaambie, walifungwa for life, yani walifungwa life sentence. Watu wa imagine 16 years old wakikuwa sentenced to life, yani like what the hell? Vitu zingine zingine za kwa watu crazy yani. Yaani mimi na imagine msee akiza kasa hizi, may God forbid, ufungwe tu yani na uko miaka kaa 25. Unajua hapo inamaanisha alafu ufungwe miaka kaa 25 ama miaka kaa 35, sasa maybe uko na high school that type of shit. Unajua inamaanisha ukitoka hapo utakuwa na around 60. Sasa 60 unakuja kufanya nini huko nje? Sasa imagine walifungwa for life na ku 16 years. Yo, hiyo story man niliona man ikani fascinate man. Anyway, tunachekiana.